Atazidi kuwa rahisi.
Nikimtegemea Yesu tu, tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
Tukidumu kusimama tusikilize fungu kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu letu la maandiko linatoka katika kitabu cha Waebrania 11 na lile fungu la 24, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Nitarudia. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Bwana abariki maandiko haya katika jina lake Yesu, amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mtakatifu, Jehova uketie mahala pa juu, ni wewe peke yako unayestahili kuabudiwa, na hata makerubi na maserafi siku zote huwa mbele zako wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Jina lako na lihimidiwe asubuhi hii ya leo. Umekuwa mwema kwetu kutuamsha tena, lakini kuwa pamoja nasi toka asubuhi mpaka masaa ya mchana. Ni muda ambao sasa umekusudia kwenda kuzungumza na wana na binti zako tuliohudhuria katika mikutano hii makini ya makambi katika shule hii. Tunaalika sasa Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, lakini zaidi ya yote akitusamee makosa, uovu na dhambi ambazo tumezitenda, ili neno lako ambalo umekusudia kusema nasi mchana wa leo lipate nafasi katika mioyo yetu. Lakini zaidi ya yote nikiendelea kuwakabidhi wote waliohudhuria katika mikutano hii, lakini zaidi ya yote nikiweka wakufunzi wetu wachungaji mikononi mwako, ya kwamba kile ambacho ulikusudia tuweze kukipata hapa kwa siku 7, basi ruhusu ndimi zao kuweza kutamka, na sisi tunaohudhuria katika mikutano hii tuweze kubarikiwa. Mchana huu wa leo ninamweka pasta mikononi mwako, atakaposimama kuweza kuzungumza na mkutano huu, mtumie tu kama chombo, lakini maneno yako na yatoke madhabahuni pako, na miisho ya huduma hii kila mmoja abarikiwe. Kaa pamoja nasi, maana ndivyo tunavyoomba na kuamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, na sote tuweze kusema amina.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema wakati wote. Makambi Mkono Vision 2021. Sisikii. Makambi Mkono Vision 2021.
Naenda kukaribisha kwaya kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu. Kwaya mnakaribishwa.
Bwana kamwambia Musa, waambie Wanaisraeli wafanye sikukuu ya vibanda, kusanyiko muda wa siku 7, kusanyiko takatifu lifanyikalo mara moja kwa mwaka, pia na sadaka kwa Mungu na kwa ajili ya utakaso. Ndiyo maana leo tu hapa kwa kambi letu hili zuri. Bwana kamwambia Musa, waambie Wanaisraeli wafanye sikukuu ya vibanda, kusanyiko muda wa siku 7, kusanyiko takatifu lifanyikalo mara moja kwa mwaka, pia na sadaka kwa Mungu na kwa ajili ya utakaso. Ndiyo maana leo tu hapa kwa kambi letu hili zuri. Makambi hutukutanisha na Mungu wetu, tutakaswe na kubarikiwa na Mungu wetu katika ibada hizi. Fungua moyo wako upate mibaraka katika siku kuu, sikukuu ya makambi. Makambi hutukutanisha na Mungu wetu, tutakaswe na kubarikiwa na Mungu wetu katika ibada hizi. Fungua moyo wako upate mibaraka katika siku kuu, sikukuu ya makambi. Lipo kambi zuri, kambi la mbinguni ambalo tutakusanyika mbele zake Mungu tukiwa na furaha, kusanyiko ambalo kamwe mwanadamu hajawahi kuona, Mungu akiwa ni muhutubu katika kambi hilo mbinguni. Ndugu, tukazane tufike kwa kambi zuri la mbinguni. Lipo kambi zuri, kambi la mbinguni ambalo tutakusanyika mbele zake Mungu wetu tukiwa na furaha, kusanyiko ambalo kamwe mwanadamu hajawahi kuona, Mungu akiwa ni muhutubu katika kambi hilo mbinguni. Ndugu, tukazane tufike kwa kambi zuri la mbinguni. Makambi hutukutanisha na Mungu wetu, tutakaswe na kubarikiwa na Mungu wetu katika ibada hizi. Fungua moyo wako upate mibaraka katika siku kuu, sikukuu ya makambi. Makambi hutukutanisha na Mungu wetu, tutakaswe na kubarikiwa na Mungu wetu katika ibada hizi. Fungua moyo wako upate mibaraka katika siku kuu, sikukuu ya makambi. Makambi hutukutanisha na Mungu wetu, tutakaswe na kubarikiwa na Mungu wetu katika ibada hizi. Fungua moyo wako upate mibaraka katika siku kuu, sikukuu ya makambi.
Makambi 2021 Mkono Vision. Makambi 2021 Mkono Vision. Hawa nawapa adhabu. Sasa hawa watasimama peke yao. Makambi mwaka 2021 Mkono Vision. Makambi mwaka 2021 Mkono Vision. Makambi 2021 Mkono Vision. Jamani, Bwana asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Binafsi ninaendelea kubarikiwa sana na makambi haya. Makambi yenye raha. Makambi yaliyojaa neema. Wenzetu nasema kubwa kubwa na ndogo ndogo, ila hapa ni kubwa kubwa tu. Haleluya. Ukitembelea jikoni kubwa kubwa. Ukija mkutanoni hapa kwenye kwaya kubwa kubwa. Haleluya. Au mnanionaje bwana? Haleluya Bwana. Ndio, usisubiri mpaka watu waseme eti umependeza. Niko vizuri hapa. Haleluya Bwana. Tunawakaribisha wageni kwa wenyeji na wale wanaotufuatilia kwa mbali katika mikutano mikubwa ya makambi hapa Mkono Vision Secondary School, shule ambayo imebarikiwa na Bwana, mazingira mazuri. Yani hata wewe ukifika hapa, hata ukikosa ada tu, ukifika ukiona shule unaenda kutafuta ada. Haleluya Bwana. Mpaka nikasema ni apply kusoma upya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vipindi mbalimbali vilivyopita, vipindi vya mgawanyiko, vipindi vya asubuhi. Pastor Bavuma, Mungu akubariki sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya waimbaji wetu ambao wako mahali hapa. Beroya, Mungu awabariki sana. Na leo wameonyesha kwamba kweli wao ni vijana. Haleluya Bwana. Wote mmesajiliwa nyie au wengine mmelukia juu? Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa makambi haya. Tunajua umekuwa ukisema nasi, lakini saa imefika tena tunahitaji kuisikia sauti yako. Sema na mkutano huu, sema na watu wako, kwa jina la Yesu, amen. Hapo zamani mtu aliheshimika kwa sababu ya umri alionao. Somo la leo linasema mtu mzima. Mtu namna gani? Ukikutana na mtu mwenye mvi, uliamini kwamba umekutana na hekima. Maana watu wazima kwa maana ya umri walionekana kuwa ni watu wenye hekima ndani yao. Na hata Biblia inakubali. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 20 na ile fungu la 29, Biblia inasema fahari ya kijana ni nguvu zake mwenyewe, lakini uzuri wa wazee ni nini? Ni kichwa chenye mvi. Kwa hivyo ukikutana mtu mwenye mvi, ulijua kabisa kwamba huyu amejaa hekima. Lakini dunia ya leo sio wazee wala sio vijana, hekima imepotea. Unakutana na mtu ni mzee kabisa, mama wa watu, lakini nguo aliyovaa utafikiri utumbo wa mbuzi. Yaani ukikuta imeanikwa unajiuliza hii ni ngapi au ni shilingi ngapi au ni nini, lakini kumbe ni nguo ya mtu mzima. Leo hii mtu akizeeka akapata mvi hataki kuziachia. Anachofanya anazitengenezea kwa utaratibu, anazipiga kiwi. Kaza macho hapa wewe uliozipiga kiwi. Yaani Biblia inasema uzuri wa mzee ni kichwa chenye mvi. Lakini leo hata ukikutana mzee mwenye mvi, ukimsalimia baba shikamoo, Utasikia anasema asante sana, kama kule pwani, asante sana. Utasikia unataka kuninyima nini bwana? Mimi sio mzee. Uzee mwisho wapi? Ni Chalinze. Mwingine anasema wazee wako Kenya. Watu hawataki kuwa wazee. Ndio maana Mithali 16 fungu la 31 nasema kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu. Bwana asifiwe. Yaani natamani Mungu ifike mahala na mimi anipe kichwa chenye mvi, ndio mtaona venye nitaonesha. Lakini fungu halijaisha, anasema kama kikionekana katika njia ya haki. Kwa hiyo hoja sio kuwa na kichwa chenye mvi. Hoja ni kwamba ni kichwa chenye mvi, lakini je, kinaonekana katika njia ya haki? Ni kusema huyu mwandishi wa Biblia amegundua ya kwamba si wote wenye vichwa vyenye mvi wana hekima ndani yao. Kwani haujai kusikia kwenye jamii unakutana na mtoto mdogo kabisa, labda wa sekondari, kwa mfano hapa Mkono Vision, watu wakimsikiliza nasema huyu mtoto ni mtoto mdogo, lakini ni kama mtu mzima. Maana yake nini? Ni mdogo kweli, lakini ndani yake kuna hekima ambayo ilipaswa ionekane kwa watu wazima. Bwana asifiwe. Lakini kuna maneno mengine kwenye jamii, mfano wale ambao wamezaliwa nyuma kidogo, hapo nyuma kidogo tu kulikuwa na bango moja linakaa mashuleni, hospitali, mahali penye watu wengi, lilikuwa limeandikwa hivi: mtu mzima ovyo. Wangapi walikuwa wamezaliwa? Si unaona? Kumbe na mimi ni wa zamani. Haleluya. Yaani lilikuwa limeandikwa mtu mzima ovyo, sijajua zilikuwa ni o ngapi. Lakini ikiwa na maana kwamba unaweza ukawa mtu mzima ni kweli, lakini maisha yako watu wakikutazama wanasema ovyo. Somo inasema mtu mzima. Wako watu ambao walizaliwa katika dunia hii wakayaishi makusudi yao, na mwisho wa siku wakaacha legacy, wakaacha historia, wakaacha kitabu kizuri cha hadithi ya maisha yao. Muda haunitoshi kukueleza juu ya watu wengi wa namna hiyo. Yuko mtu aliitwa Martin Luther. Alipozaliwa mtu huyu akapambana na ubaguzi wa rangi kule Marekani, akapambana akapambana, na mwisho wakamkamata, wanataka kumuua. Akaacha slogan inasema, I have a dream, nina njozi kwamba iko siku moja wazungu weupe na weusi watakaa pamoja, watatembea pamoja, watakunywa chai pamoja na kadhalika. Huyu mtu amekufa, lakini maneno aliyoyasema, kazi aliyoifanya inasikika mpaka leo. Katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika, Mungu akaona hapana, akaruhusu mtu mmoja azaliwe, anaitwa Kwame Nkrumah. Huyu mtu alipozaliwa akayaishi makusudi, akapambana na wakoloni mwaka 1957. Waafrika wakagundua kumbe wao sio manyani, wakagundua kumbe wanaweza kujitawala wenyewe. Baada ya hapo Waafrika wakaanza kujua kumbe na wenyewe ni watu. Mtu huyu amekufa, lakini maneno yake, kazi aliyoifanya haiwezi kusahaulika katika masikio ya Wagana, masikio ya Waafrika na dunia nzima. Muda unitoshi kule South Africa, Mungu akaona hapana, maana Wazulu wanachapwa viboko katika nchi yao wenyewe, wanateswa na kusulubiwa na makaburu. Akazaliwa mtu anaitwa Nelson Madiba Mandela. Mtu huyu akapambana, akahakikisha anayaishi makusudi. Wakamkamata, weka jela miaka 27, akatoka, akaendelea na harakati. Oho, mwisho Madiba akaitawala nchi yake mwenyewe. Haleluya. Madiba amekufa, lakini sauti yake haiwezi kusahaulika katika masikio ya Wazulu, Afrika na ulimwengu mzima. Sitasahau katika taifa langu la Tanganyika, katika zile harakati za ukombozi, Mungu akasema hapana, akazaliwa mtu mwingine anaitwa nani?
Julius Kambarage Nyerere, inasemekana, ninukuu vizuri, ninukuu, nimesema inasemekana alitembea kwa mguu kutoka Butiama mpaka Dar es Salaam. Inasemekana mtu ambaye hakuogopa mtutu, mtu ambaye alisema akaongea, akaweza kuorganize Watanganyika, na leo tunalo taifa kubwa, taifa lenye heshima linaloheshimika kwa kuwa na amani, watu walioyaishi makusudi. Hata katika Biblia wako watu ambao waliishi makusudi, walizaliwa kwa makusudi, wakayaishi makusudi, na miongoni mwa watu hao ni Musa. Musa alizaliwa katika wakati ambao watu hawaruhusiwi kuzaliwa. Yaani Mungu hafungwi na jiografia. Wakati wanasema hauzaliwi, wewe ndio unazaliwa. Naongea na watu au na binadamu? Yaani wakati wanasema wewe hautafaulu mitihani, ndio unapiga division 1. Ndio mnanielewa? Yaani saa ile wanasema wewe hautaweza kabisa kufanya biashara, ndio unakuwa bilionea. Musa alizaliwa kipindi kigumu, wakati Farao na kamati na bunge lake na baraza lake na mawaziri wameshangaa, maana Waebrania walikuwa hawana uzazi wa mpango kule Goshen, wanazaa ni kufyatua fyatua, hakuna operation. Halafu hawakutumia majira. Tazama macho hapo. Na wakizaa wanazaa mijitu yenye nguvu. Jamaa akasema, aisee, tusipofanya kitu haya majamaa yatatuvamia, mwisho yatatunyang'anya nchi yetu, tutakuwa watumwa. Tufanye nini? Mtu mmoja akasema hapa cha kufanya, akizaliwa mtoto wa kiume panga, wa kike ana survive. Sasa katika saa ile ambayo watoto wa Kiebrania wakizaliwa wanauawa, Musa anazaliwa. Yaani kuna watu wamezaliwa kwa makusudi, yaani kwa lazima akazaliwa. Na hata yeye unajua kuna watu ambao walijaribiwa kutolewa. Yaani unajaribu kutoa mimba haitoki. Unakunywa dawa unaumwa wewe. Jamaa liko tu linapiga teke. Linasema ninatoka. Yaani kuna watu wamezaliwa kwa lazima. Musa alizaliwa kwa lazima. Inasema watu mimba ikiingia kule Goshen, wazee wa makanisa nadhani na wachungaji wanaanza kufanya maombi ya mnyororo ili asije akazaliwa mtoto wa kiume, maana akizaliwa ni msiba. Maombi ya mnyororo. Unajua kuna saa unaweza ukawa unaomba eti Mungu azuie jambo fulani, kumbe ndio mpango wake. Saa nyingine niwaambie ukweli, Mungu hajibu maombi. Ukisikia mtu anasema anajibu maombi, anajibu, yaani huo ni ushamba wa andiko. Maana kama Mungu angekuwa anajibu maombi, hata wewe ungesha kufa. Maana kuna mtu mahali fulani anaomba ili wewe ufe. Lakini kwa sababu mpango wa Mungu sio wewe kufa, ni kuishi. Ndio maana unaishi. Haleluya. Bwana hajibu maombi, anajibu mapenzi yake. Jifunze kuyajua mapenzi ya Mungu, ili ukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu upate majibu yake. Haleluya. Musa yuko tumboni mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, inakuwa miezi mingapi? Mwezi wa saba, mwezi wa tisa, Musa anazaliwa. Sha! Kuangalia namna hii, mtoto wa kiume, msiba. Mzee Amram na Jochebed, wazazi wa Musa. Mama Jochebed anamjaribu kumnyonyesha mtoto wake. Biblia inasema walijaribu kumtunza na kumficha kwa miezi mingapi? Hapa hamna anayejua. Nyie. Kwa miezi mitatu anajaribu kuficha. Hata sielewi walikuwa wanamficha namna gani. Maana mtoto mawasiliano yake akizaliwa ni kilio. Akitaka kula sema analia. Anafanyaje? Akitaka kupupu anafanyaje? Akitaka kuwasiliana anafanyaje? Sasa sielewi walimtunzaje mpaka ikaonekana kwamba amekaa. Oh. Musa ametunzwa. Unajua ilikuwa ni kazi. Hata wewe unavyojijua, ondoa lesoni, ondoa Biblia, ondoa kwaya, ondoa nyimbo za Kristo, ubaki mwenyewe unavyojijua. Mwanao amekatwa, Alafu unajua kwa jirani kuna mtoto mwingine amezaliwa wa hivyo hivyo. Hivi ungeweza tu kukaa kimya ukasema twende kwa Yesu? Ungeweza? Ni kusema kuna wengine pia walikuwa wanasema jamani, oya afande Mwita, mra, kuna mtu yuko hapa bana. Lakini miezi mitatu ikatimia, ikafika mahala wazazi hawa, Jochebed mama huyu, anamwangalia mtoto wake ni mzuri, anashindwa afanyeje. Mzee Amram haelewi. Wakakaa kikao kama wazazi, wajadili namna Musa atakavyokufa. Je, mtoto huyu afe tunamwangalia hivi kwa panga au tufanyeje? Wakasema hapana, huyu tumtengenezee kisafina, tumweke mto Naili aende zake akafie huko mbele ya safari. Wakatengeneza kisafina, anasema wakaweka lami ndani yake, wakamweka Musa. Namuona mama Jochebed huyu anamnyonyesha ziwa la mwisho, anasema mwanangu, nyonya ukafe. Nampenda Mungu. Wakati ambapo umekata tamaa, unasema ni saa ya kufa, kumbe Mungu anasema hii ndio saa ya kuishi. Wakati umekata tamaa, unasema saa hii ni saa ya kufeli. Kumbe Mungu anasema hii ndio saa ya kufaulu. Yaani mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. Yeye mawazo yake, he is beyond our thinking. Hallelujah. Wakamweka kwenye kisafina. Musa anaanza kuelea, anaenda, mawimbi akipiga Musa anapanda juu, anashuka chini. Wazazi wamekata tamaa, wanalia matanga, wanasema Musa basi tena. Kumbe hawakujua kwenye kale kasafina kulikuwa na kwaya ya Kagunga inaimba wimbo unaosema Musa Ikulu, Musa Ikulu. Sauti tatu, Musa Ikulu, Musa Ikulu, Musa Ikulu, Musa Ikulu. Yaani watu wanajua huyu amekufa, kumbe Musa ndio anaenda katika barabara ya kuingia ikulu. Haleluya! Na ujue Mungu naye sio Sadoki wala sio Athumani. Mungu alishatengeneza songo mbingo kule kwa Farao. Farao amekuwa mzee, anahitajika Farao mwingine. Bahati mbaya Farao huyu ninayemzungumzia hakuzaa mtoto wa kiume. Na ili uweze kuwa Farao ni lazima uwe mtoto wa kiume. Na kwa kweli Farao hakubahatika, akabahatika kuzaa watoto wote wa kike. Wakasema basi angalau huyu binti Farao wa kwanza akizaa mtoto wa kiume ndiye atakayekuwa Farao. Binti wa Farao naye akawa tasa. Achana na Mungu wewe. Mungu anajua namna ya kuseti. Akitaka kukuingiza mahali anaweza akaseti. Sijui naongea na watu. Haleluya. Yaani Musa anajikuta anafiti. Huyu binti Farao ametembea kwa waganga wa kienyeji wote wa Misri. Kumbuka Misri kulikuwa na miungu mingapi inayoabudiwa? Miungu 10. Waganga wote wametembelewa kutafuta uzazi wa binti Farao, lakini haiwezekani. Mapenzi ya Mungu. Mwisho wa siku, msomi mmoja anasema binti Farao akaenda kwa mganga mmoja. Yule mganga akamwambia, inabidi kila siku uwe na tabia ya kwenda kuoga asubuhi na jioni katika mto Naili. Maana katika mto Naili kuna yule mungu wetu anaitwa Chura Mkubwa. Nani? Huenda siku moja huyu mungu atakupatia mtoto. Kwa hiyo ikawa ni desturi ya binti Farao, kila siku asubuhi anaoga na jioni anaoga, asubuhi anaoga na jioni anaoga mto Naili. Siku hazilingani. Siku hii amekuja asubuhi kuoga, kumbe Musa amesafiri na kwaya ya Beroya. Haleluya! Wakiimba ikulu ikulu, na Mungu akaelekeza wale malaika wanakata kona, katia hapa, barabara ya ikulu ni hii. Haleluya! Musa anafika asubuhi kwenye ufukwe pale pale ambapo yule binti Farao amezoea kuogea. Walipokuwa wanaoga kama wanamaliza hivi, Musa naye anatua na malaika.
Musa akaangalia tumboni akasema, hamna kitu. Na mtoto akishikwa njaa anafanya nini? Analia. Musa akasema, a, e, i, o. Alafu u akamalizia wao. Wakasema, mama, kuna mtoto hapa ni mzuri. Wakamtazama wakasema, jamani, mtoto ni mzuri. Binti Farao akamchukua ile mtoto akampenda, akapiga magoti hoho, akasema asante Mungu chura, kwa maana leo imekuwa leo umenipa mtoto. Akamwita jina lake Musa, maana yake aliyeokotwa majini. Kwa hiyo kama wewe ni Musa hapa, wala usijidai umeokotwa majini. Musa wakati wanatoka namna hii ili waende sasa ikulu, wanakutana na kabinti kamoja kazuri kanakojua kusalimia. Kakafika pale kakamwambia mama shikamoo. Mabinti mjue kusalimia. Safari moja huanzisha shikamoo. Binti anasema marahaba. Sema jamani, una mtoto mzuri, ninaweza kwenda kule Goshen kukutafutia mama ambaye anaweza kukunyonyeshea mtoto wako. Yule mama akaona hii ni idea nzuri, maana kule Goshen anajua kuna mama wengi ambao wamefiwa na watoto na bado wana maziwa kwenye vifua. Akasema neno kaniitie. Kumbe kale kabinti kalikuwa kanaitwa Miriam, na sasa ndio kadada yake Musa. Kakakimbia moja kwa moja mpaka kwa mama yake. Haleluya. Akafika kwa mama yake akagonga kwenye mkono wa mama yake, mama gonga, ninakupa dili. Haleluya. Yaani kuanzia leo utakwenda kumnyonyesha Musa ikulu, na wakati ATM inasoma, wewe ulishamnyonyesha mwanao huku unalipwa. Haleluya. Jokebedi akaenda ikulu, akaanza kazi yake ya kumnyonyesha mtoto wake mwenyewe. Sasa hapa akina mama tusikiliza, akina baba fumbeni macho. Alipokuwa anamnyonyesha mtoto wake, Jokebedi akaanzisha effort, mkutano wa Injili uliodumu kwa miaka yote ya kunyonya, na ulikuwa na somo moja tu linasema, wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. Hivi ulishafanya effort ya namna hii? Kila wakisema mhubiri anakuja, somo inasema wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. Ni kusema Jokebedi alikuwa analielewa lile fungu la Mithali 22 fungu la 6 linalosema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataisahau, hataiacha hata atakapokuwa mzee. Haleluya. Mama, unaponyonyesha mtoto wako, jifunze kumtamkia maneno ya baraka. Mtoto ameshanyonya, yuko vizuri, anakuangalia sasa, anasema mama, sema neno. Wewe unasema aisee, masikio kama ungo. Yaani mtoto anapata tabu. Ukimwangalia jamani, ni mweusi wewe kama spika. Yaani baba fulani umeniharibia mtoto. Weka maneno ambayo mwanao hata yasahau. Haleluya. Wewe unamwambia mwanao wewe ana miguu kama spoku, na mama yake sasa si ni spoku square. Neno linaumba. Neno la mzazi hasa mama kwa mtoto wake linakaa milele. Mnavyoniona mimi hapa, mamangu alisoma akaishia darasa la 6. Haleluya. Hana elimu kubwa sana, lakini aliniambia kitu kimoja nikiwa mdogo. Akasema, wewe mwanangu ni mjanja sana. Kwa taarifa yako, hapo ulipo hata ukiniambia mimi ni mjinga sikuelewi. Mpaka leo mimi najua ni mjanja. Haleluya. Mtamkie mwanao maneno ya baraka. Mwambie mwanangu, wewe ni mrembo kuliko Beyonce.
Haleluya. Yaani akiambiwa maneno hayo na baba yake, nikwambie hata akikutana na bodaboda akasema wewe ni mzuri, sema mimi ni mzuri, hata babangu anajua. Yaani baba usipomtamkia mwanao maneno hayo akayapata huko mtaani. Hebu piga picha baba yako anasema, binti niangalie. Baba yako anasema eti hayo meno kama shoka ya kilongo. Halafu unafika mtaani unakutana na muuza kuku anasema jamani meno ya kolomantic. Unasema kumbe baba alinidanganya. Itakuwa huyu yuko vizuri, haleluya. Unaondoka. Baba, jifunze kumtamkia maneno mazuri binti yako. Mwambie mwanangu, wewe ni kifaa, nikikutazama wewe utakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mkute baba wa dunia hii. Hesabu umepewa maswali matano, kwa akili yako umepata matatu, umekosa mawili. Sikia, lete daftari zako hapa. Unaleta. Yani unajua ninavyopata shida kuleta ada. Jicho ametoa, hakuna Yesu pale. Jicho limetoka, utafikiri fundi simu amepoteza nati. Sasa unaelewa, yani umewezaje kukosa hizi mbili hizi? Mtoto anasema yani ni hali ni mbaya. Akitoka hapo anakuja shule anakutana na mwalimu mwingine naye ambaye hajabatizwa. Utasikia yani wewe kichwa maji ni very bogus. Akitoka hapo mtoto akienda kukaa peke yake akisema kweli baba alisema mimi hamna kitu. Hata mwalimu naye anasema ni mimi ni zero. Yani kiukweli mimi shule nahangaika tu, bora nitafute mambo mengine. Mtamkie mambo ya baraka. Amepata tatu, mwambie binti, oh haleluya. Hizi umeangalizia au ni wewe mwenyewe? Unamuuliza hivi, uliangalizia, ulicheki namna hii au ni wewe mwenyewe? Sema baba, moja nilifanya mwenyewe, mbili kiukweli nilipiga chabo. Mwambie mwanangu, wewe uko vizuri. Kama ulifanya moja ukapata, hata ile tu akili ya kupiga chabo ni akili. Songa mbele. Maana kuna watu walipiga chabo wakapiga chabo mpaka na jina. Anaandika akakopi mpaka na jina la aliyekopi. Kama aliweza, ukimtia moyo ukamwambia wakati mwingine usipige chabo sana, yani emfanye mawili sasa kwa uwezo wako. Akiweza kukuelewa na kukuamini, mtoto atakuwa free, akili inafanya kazi, atakuwa genius. Lakini sasa wewe, kuna wababa duniani, yani akipiga hodi nyumbani watoto wanajipanga mstari. Yani akifanya hata paka anaelewa mzee wa nyumba amekuja. Na sasa niwaambie kina baba mlioko hapa, kwa kufanya hivyo unatengeneza majini na mashetani hapo nyumbani bila kujua. Hata kama unawatakia mema katika lesoni. Maana kuna lesoni za wababa. Utasikia Musa, wewe ni saa ya lesoni, mko wapi? Mko wapi? Kwenye nyumba zao, kwenye vyumba. Uko wapi lesoni? Sawa baba. Mtoto anakuja na vitabu. So, lesoni kama, oh, nimesahau, anaenda kuchukua tena lesoni. Haya tuombe wakati wa lesoni. Baba bariki chakula. Kumbe ni saa ya lesoni. Ameshachaiza. Haya, umeelewa sasa? Tumeelewa. Haya tuombee. Utasikia baba mbariki baba yetu abarikiwe. Kumbe moyoni wanasema bariki hili li baba lihame. Lihame hapa. Ukiondoka ukiwa nyumbani unasikia wanaimba nyimbo za Kagunga. Yesu alikuja ni mwema Yesu, Yesu. Unasema haleluya, hawa watoto wako kiroho. Ukitoka tu sabufa tetema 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 ya tete. Yani una mashetani wakisikia tu bibi neema imepatikana, amina. Sasa nikwambie, baada ya muda mfupi ukishakuwa wametoka shule la sekondari, wako university, boom linatoka, unashangaa mwanao yule uliokuwa unamjua haendi tena kanisani. Ukimuuliza, why don't you go to church? Daddy, you know the programs, yeah, the programs, huh? They are boring, you know. This is not like our church we used to go.
Yaani unaanza kushangaa anabadilika. Kwa nini? Kumbe hakuwahi kuwa Mkristo hata alipokuwa kwako, maana you did not show Jesus. Hallelujah. Unashangaa mtoto, mwanangu amekulia humu, amecheza PF, PF does not show Jesus. It is you the parent to show them. Au hamjaelewa? Mungu alikutana na Ibrahimu, akampenda Mungu, akachukua agano. Ibrahimu akamzaa mtoto, akamwita Isaka, akamfundisha Mungu wake kwa upendo. Isaka alipompenda Mungu kupitia kwa baba yake, akasema no, hawezi kuwa Mungu wa Isaka pekee, Mungu wa Ibrahimu atakuwa Mungu wangu. Akawa Mungu wa Isaka. Isaka akampenda Mungu, akamfundisha mwanae vizuri Yakobo. Yakobo akampenda Mungu kutoka kwa baba yake, akasema no, he has not to be Mungu wa Isaka peke yake, atakuwa Mungu wangu. No wonder mpaka leo tuna watoto wanasema Mungu wa Ibrahimu, maana kwa kweli wakitazama kwa baba hakuna Mungu. Si unaona wamecheka? Wakienda kwa mama hakuna Mungu. Mama na maneno mabaya kwa mwanae wa kiume. Hivi wewe kweli ni mwanaume kweli wewe? Wewe ni mwanaume? Sasa mama umeshaniambia wewe mimi sio mwanaume, na unataka mwenga tena hapo? Na miaka 40 nimekokola, yani niache tu maana mimi sio mwanaume ulishasema. Tamka maneno ya baraka, mwambie kijana wangu, yani kila nikikuona ninaona kijana handsome, yani suruali hii ulivyovaa inakutoa huko njiani hawajakusumbua. Haleluya. Yani kijana anatembea sema haleluya, yani hata kama mnipendi nyie, mama alisha comment haleluya. Namna gani bwana? Akafundisha Musa, muda wake umefika. Jokebedi akaondoka akarudi, Musa akabaki ikulu tayari kwa maandalizi ya kuwa Farao. Musa akasoma. Unajua wengi wa Kristo wanafikiri ati watu walio katika Biblia walikuwa vilaza. Niangalieni, ukisikia Danieli akatafsiri ndoto, alikuwa amesoma. Sio nakuja form 1 tu hapa wiki ya kwanza tunampigia mzazi kule mwenda kulima, eti baba nimevunja Facebook ya shule, nitumie hela. Wewe soma. Kuna wazazi wenu hapa na kule wanaotazama wanatamani wangerudi shule. Wakirudi shule leo watasoma, sio miguu tu kwenye beseni na kichwa. Maana wanaoyaona kule nje wakiwaambia nyewe hamuelewi. Ukipata fursa ya kusoma, soma. Hata nyie Kagunga msiimbe tu, soma. Soma hata elimu ya upishi. Unaenda kuolewa, yani toka ulivyofundishwa na bibi yako kupika kichuli ni vile vile mpaka leo hujawahi kujua kupika mandazi na una meno meupe. Mambo gani? Soma. Haleluya. Leo unakutana na binti yuko kwake, mchungaji karibu sana chakula, dagaa wanapishana namna hii, Simba na Yanga. Na mambo gani? Jifunze vitu. Haleluya. Musa akasoma elimu ya falsafa. Musa akasoma mambo ya kijeshi, akafuzu. Yani akafika katika level ya komando. Zamani zile huwezi kuwa mfalme mpaka umepiga mkongoto watu wote. Sasa hivi unakuwa mfalme kwa kuchagua, tunampenda, tunampenda. Zamani ni mkono. Yaani safu ya kwanza imeisha, ya pili, ya tatu, wanabaki wale makomando wenzako na wenyewe unanyuka. Kimaliza nasema safi, huyu ni mwenyewe. Musa alikuwa komando. Ukitaka kujua alikuwa komando, siku moja damu ni nzito kuliko nini? Amefundisha kwamba yeye sio Misri, yeye ni, akakuta nyampala moja la Kimisri linamchapa vizuri Mwibrania. Musa akaangalia upande wa kwanza, upande wa pili, nani anaiona? Hamna. Sema ngoja. Biblia inasema Musa akamkamata yule Misri akafa. Wewe unaielewa hiyo lugha? Wewe hiyo lugha umeielewa mpaka hapo? Yaani hivi hata ukitumwa saa hii kwamba uje unikamate dakika moja tu nife, utashika wapi? Yaani ni komando peke yake ndiye. Yaani Musa ni komando, anajua akifanya hivi kweli vitu huku vinatokea na huku.
Alafu kitaka kujua alikuwa ni komando, Biblia inasema hivi, akamficha chini ya mchanga. Nenda Mesopotamia uone kama kuna mchanga, kuna kokoto. Halafu hakuna aya inasema akaleta koleo, eh? Akaleta sululu. Aya, you people, are you with me? Ha, yani mikono ya Musa inatosha kuwa koleo. Yani kwamba amemlia, amekufa, amekufa. Akamficha ni kwa fukia. Yule Mwebrania amebaki sema, hiyo ni zamu yangu inakuja. Alikaja nikamsogea, masikiliza. Mimi sio Misri. Mimi ni Mwebrania. Nimekusaidia. Ondoka. Jamaa, ondoka, mbio. Ama usimwambie mtu. Sasa duniani kati ya mambo mazito kuliko tani zote ni pale unapoambiwa usimwambie mtu. Hata wewe unajua kwamba rafiki, usimwambie mtu. Yule jamaa alijitahidi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akiwa amekaa wanafanya kazi, akaja jamaa sema, oya, yule nyampala ambaye alikuwa anatusumbua sumbua hapa yuko wapi? Sema, sikwambii Musa, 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 wewe sikwambii bwana. Imekuwa sema, hey. Yani unajua ukiwa unaeleza story iliyotokea lazima ongeza sukari. Alikuja Musa akaweka namna hii, akambinya piu, yani akavunja kama kuku au kipapatio, halafu amemzika pale, usimwambie mtu. Wamefika watu wawili ambao ni akina nani? Akina usimwambie mtu. Story ikaendelea, ikaendelea. Biblia inasema ikafika mahali mpaka mfalme akajua ya kwamba Musa amefanya nini. Mtu yeyote mwenye akili timamu akifanya dhambi hawezi kuwa na amani. Musa akakimbia mwenyewe akaenda Midian. Nikwambie, kuna wakati Mungu anaweza akakutoa ikulu akakupeleka Midian kuchunga kondoo ili uwe na adabu. Kuna wengine ambao umekuwa wa kwanza kuanzia shule ya msingi, namba 1, la pili, namba 2, namba 1, la tatu, namba 1, ukifika la saba, kwa sababu ya kiburi chako Mungu anakutoa ikulu anakuweka Midian, unapata zilo ya kukutosha ili uweze kusalimia wengine. Mungu ni mwema, anatupenda sana. Kuna wengine unajua mtu akiolewa basi kila sana mume wake amshika mkono anapiga kwa wenzake, jamani habari, huyu ndio mister wangu. Sasa Mungu akiona hiyo ndio shida, anakaondoa ka mister, yani ana withdraw vizuri, piu, kana kufa. Utasikia mama habari za leo ngwadela, maana umenyoka. Kuna saa watu wakiwa na hela, yani kuna mwingine akipata hela sio hela nyingi, maana wenye hela nyingi hawana matatizo, wenye hela ndogo ndogo. Yaani kuna mtu hapa akipata 20,000 anasikia roho inamwambia nunua, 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 nunua. Hata akiona viazi vilivyochemshwa shilingi ngapi? Yaani kuna mtu akipewa 20,000 sasa hivi saa 8 ni mbali, imeisha. Yaani nataka nikwambie, Musa akaenda Midian, akaenda, maana Musa alijua kwamba angeweza kuokoa ndugu zake kwa mkono, lakini Mungu akasema hapana, mambo hayaendi hivyo. Kuna watu wengine pia wamejaribu kumsaidia Mungu kazi kanisani, wanataka kuliokoa kanisa kwa mkono. Acha niseme nao hata wale wako mbali. Yeye anasema hapana, kanisa haliendi namna hii bana, haiwezekani bana, yaani hii haiwezekani. Utakufa. Kanisa hili halijaanza leo. Yaani nikwambie, mambo ya Mungu hayaendi kwa nguvu za mtu. Haleluya. Musa akaenda Midian, akaanza kujifunza unyenyekevu, akachunga kondoo. Niliwaambia sifa za kondoo wakati ule. Musa akawa mnyenyekevu akiwa na umri wa miaka 80. Musa anaandika Zaburi ya 90. Anasema, Mungu, we umesema mtu ataishi miaka 70. Ikiwa na nguvu ataishi miaka 80. Anasemaje Musa? Ni kusema Musa anasema, Mungu, mimi nina miaka 80 tayari, nimechoka kuchunga makondoo, niue.
Mungu anasema wewe hunielewi. Katika saa ile anasema auawe, Mungu anamtokea katika kijiti kinachowaka moto, lakini hakiteketei. Anamwambia saa imefika, nataka nikutume. Haleluya. Katika ile saa ambayo umekata tamaa kwa ajili ya dhambi yako inayokutesa, katika saa ile ambayo umekata tamaa kwa ajili ya maisha yako binafsi, katika saa ile ambayo wewe umekata tamaa kwa ajili ya familia yako, katika saa ile ambayo umekata tamaa kwa ajili ya maisha yako ya shule, katika saa ile ambayo umekata tamaa kwa ajili ya mume wako, katika saa ile ambayo umekata tamaa kwa ajili ya umaskini. Nikwambia kuna kisa kimesimuliwa kutoka nchi ya Japani. Napapenda Japani. Niliposoma nikagundua kumbe hata wazungu wana maisha magumu. Kuna mzee mmoja Mkristo Mwadventista anayempenda Mungu alikuwa anafanya kazi ya kuuza kuni. Sema kuni. Yaani kumbe mpaka wazungu nao huwa wanauza kuni. Yaani unajua usije ukamwona tu mweupe. Kuna wengine wanauza kuni na anaishi kwenye vijumba vya kawaida hivi vya kupanga. Lakini siku moja alikumwambia Mungu, ikiwezekana ninaomba unibariki kwa nguvu na uwezo wako, nataka niwe tajiri. Unajua hata kama una maisha magumu, acha kuwa na njozi ndogo ndogo. Huyu mtu wa Mungu ana njozi za kuwa tajiri na bilionea baadaye, lakini hajui atafanya nini. Akipata pesa hiyo ndogo anapeleka zaka na sadaka kwa uaminifu. Siku moja isiyo na jina, kisa kinasema huyu mzee alipokuwa ameenda porini kwa ajili ya kutafuta kuni, nisikilize vizuri na unitazame, akapita kwenye mti mmoja, tuweke jina, wa mwiba. Mti wa nini? Akapita kwenye mti mwingine wa mkuyu, akakatiza kona, akaweka kwenye mti gani mwingine? Wewe porini hakuna mwembe. Akaweka, akafika mahali pale akakuta kuna boksi. Boksi kabisa limefungwa vizuri na ile kamba, halafu limefungwa mfungo wa mbuzi. Mfungo wa mbuzi ni ule ambao wanaita mpurutuliro. Hiyo ni Kibantu. Yaani mpurutuliro ni ile ambayo unashika tu namna hii, unakuwa mzigo umefanyaje? Umefunguka. Ni mfungo wa mbuzi. Akasema inawezekanaje box iliyo huku porini? Akatazama pembeni haoni mtu. Akatazama kuna zile lugha za porini. Wale ambao wamekaa porini wanaelewa. Akajaribu kupiga mruzi, hamna mtu. Mimi si mwanaume bwana, Mungu anifungue bwana. Lakini mzigo kama ule lazima ufungue na akili. Huwezi kufungua fungua tu. Akasema 1 2 3 nafungua. 1 nafungua. Nafungua mimi. Ile pia mzigo ukafungua, akakaa pembeni kwanza. Sasa kuna nini? Kuangalia hivi, kumbe boksi lile limejaa dhahabu inamelemeta. Hivi ningekuwa mimi ningesema haleluya na baiskeli ningeacha kule. Jamaa akafunga mzigo kama ulivyokuwa umefungwa, akapiga goti, maana alikuwa mzee wa kanisa. Akasema, Baba, ninakushukuru maana kwa kweli leo umeamua kunijibu maombi, lakini namna ulivyonijibu Yesu, tuheshimiane. Mambo ya kunibebesha mizigo ya dhahabu mpaka nyumbani mimi siwezi. Kama kweli hii ni baraka yangu, niletee nyumbani kwa jina la Yesu, amina. Tena akasema leo mambo ya kuni yameingiwa shida, naondoka, naondoka. Akarudi nyumbani, kafika akaanza kumsimulia mke wake. Yaani anambia mke wangu, nimekutana na boksi la dhahabu, nikapiga goti nikamwambia Mungu, sitaki mambo ya kubebeshana mizigo, aniletee nyumbani kama anahitaji kunibariki namna hii. Yaani nikwambie, yule mama akashika stendi namna hii. Akasema kwa kweli, kati ya watu walioolewa duniani wakapata msiba, nadhani ni mimi. Hivi unawezaje kuwa mwanaume mwenye akili mbovu namna hiyo? Wakati wanagombana vile, kumbe jirani naye wa upande wa pili na yeye ni muuza kuni vile vile. Unajua kuna watu fulani wanaishi kwenye mitaa ambao wanafanana fanana professional. Na yeye huo mtaa anaousema wanauya, umeziokota wapi dhahabu? Jamani, pale kwenye mwiba, ukikatia kwenda kwenye mkuyu, alafu na pale. Ni pale pale katikati. Kumbe yule jamaa upande wa pili anasikia. Na zile ni zile nyumba ambazo hazinaga singboard, yani ukitaka kusikia mambo ya kule unasikia tu bila kingamuzi. Sasa akasema yani kumbe wanaongea hivi, huyu jamaa naye upande wa pili na mke akasema hivi itakuwa ni Huyu jamaa msabato huwa hadanganyi, itakuwa ni kweli boksi liko pale. Sasa mke wangu, umaskini kwa hili. Kesho mimi asubuhi sana naondoka kulichukua ile boksi. Huyu ni mjinga. Jamaa amegombezwa usiku ule, nadhani hakulala vizuri, na asubuhi hata hakula vizuri. Kila kigusa kitu, wewe mzee mjinga, unaweza kuacha dhahabu mtolini, toka. Kuna wamama ambao akikushughulikia na maneno unaweza ukapungukiwa kilo 20 kwa siku hii. Yaani akamzonga akamzonga akamzonga, mzee ametulia. Asubuhi na mapema saa 10 alfajiri yule jirani akaondoka. Na ukiwa unaenda sehemu kama hizo huendi njia iliyonyoka, njia za panya chacha, akafika pa, huu ndio ule mwiba, huu ndio mwiba, huu ndio mkuyu. Alisema kutoka kwenye mkuyu kwenda, akawahi ni hapa. Akafika, Mungu sio Athumani, akalikuta lile boksi vile vile. Yaani akacheka kidogo aanguke. Sasa akalibeba vile vile bila kulifungua, akasema hii ni kweli, yule jamani mkweli, ni kweli. Akachukua. Akaja, unajua ni asubuhi asubuhi saa 12. Huko amelificha. Anaangalia nani amemwona. Hivi unajua utajiri wewe? Akafika akaingia ndani, alivyoingiza lile box ndani kwake, akamwambia mke wangu, leo pika mchele wote, leo pika sherehe, hata majirani leo wagawie, maana leo ndio mwisho wa kuaga umaskini. Ndugu yangu yule mama upande wa pili anatengeneza vimatembele vyake, anambia wewe mwaga hii, leo tutakula wote pamoja, hamna tatizo jirani, leo tumebarikiwa tutakula pamoja, sio Idi lakini kuna shida za Mungu tu ni mwema. Wakaendelea. Mume wangu tufungue sasa tuangalie. Sasa tusifungue, subiri, tutafungua usiku. Tukifungua sasa hivi ninavyokujua mke wangu utaanza kupiga kelele hapa, mwisho tutavamiwa mbule hapa. Hela nyingi. Sema kweli mume wangu. Wakakaa, wakakaa, wanaimba nyimbo, ikafika jioni usiku, mzee wa watu kwa sababu ya magombezo mengi amewahi kulala mapema. Mama naye akamfuata wakiwa kwenye kataa kadogo kachemli. Upande wa pili wakasema, mama, ni muda wa kufungua dhahabu yetu, utajiri umeingia. Wakaitana majina yote, baby, honey, sweet, nani, kapeti, yote. Sasa ni saa ya kufungua. Wakasema fumba macho, surprise. Haya mambo hayajaanza leo. Surprise, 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 surprise. Ile pa, nikwambie kilichotokea. Kufungua namna hii kwenye boksi, sha, nyoka wakatokea, wanafanya namna hii, midomoni, nyoka weusi. Ha, ha, ha. Yule jamaa chumba kimekuwa ni kidogo, hawaelewi wanafanyaje. Hasa cha ajabu nyoka hawatoki, wako tu pale kwenye baza. Jamaa akasema mimi ni mwanaume, potea mbali, mke wangu akasema mimi sina nguvu, akalifunga boksi. Alivyolifunga na mka amechukia, akasema hivi, kumbe huyu msabato ni mjinga kiasi hiki, anataka kuua familia yangu. Sasa leo atanitambua kwamba mimi ndio Masalakulangwa Maturubanya. Akalibeba boksi, na alikuwa mfupi. Akachukua meza na stuli akaunga. Sema leo ataipata huko huko. Ataipata huko. Lazima nimrushie boksi la nyoka wafe wote na mke wake. Akapanda juu mpaka juu kabisa, amelibeba boksi kwa uhakika, anataka kuokoa familia yake. Akalitupa upande wa pili, maana hapana single. Alipomwaga namna hii, watu wa Mungu wamelala kwenye kitanda, wanasikia dhahabu inamiminika kitandani. Ta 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 ta. Haleluya! Ifike mahala uwe na maombi ya kiroho. Sio unajaribiwa jaribiwa tunaingia. Umemaliza chuo unaenda kwenye ofisi wanaambia mshahara milioni 2, kuna allowance zipo. Sema haleluya. Angalia mkataba. Umekaaje kwanza mkataba? Ukikuta mkataba hujakaa kama hapana, hii milioni 2 sawa, lakini mkataba ni fake, maana kuna sabato sijaiona hapo. Kwa heri. Tena ukirudi na Yesu, tuheshimiane, kunipeleka kwenye ofisi za kijinga namna hii usirudie tena. Haleluya. Musa akaondoka kwenda Misri kuwakomboa wana wa Israeli. Wakati anaondoka, binti Farao akisema Musa, Musa anasema naam bwana, naam mama. Wakati anarudi, oh haleluya, akiwa mtu mzima, binti Farao anasema oh, mwanangu umekuja. Musa anasimama anasema mama, tuheshimiane, mimi sio Misri, Mimi ni Mwebrania. Ah, haleluya! Ukiwa mtoto katika mambo ya kiroho, hauwezi kuikataa dhambi. Dhambi inakataliwa na watu wazima, watu ambao watasimama na kusema hii ni dhambi na haitakiwi. Mungu anatamani kuona watu kwenye kambi hili watakaoamua kuwa watu wazima, waikatae dhambi kama Musa alipokataa kuitwa mwana wa binti Farao. Musa alipokuwa mdogo akiitwa anaitika. Leo alipokuwa mtu mzima alipoitwa alikataa. Akakataa vinono vya ikulu, akakataa mamlaka ya ikulu, akakataa fedha za ikulu. Akaona ni afadhali apate mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha na dhambi kwa muda mchache. Mchana wa leo ninaomba Mungu akuwezeshe uwe mtu mzima. Simama. Yesu, kwa imani na kutumaini peke yako.
Sikie sasa na kunitakasa
Ni wako kabisa
kabisa tangu
leo. Nipe nguvu. Omba Mungu akupe nguvu
za kusaidia
zitakazokusaidia ili uweze kuwa mtu mzima. Kwaya ya Beroya wanapokuwa wanakuja hapa mbele.
moyo wangu
Ulikufa wewe,
wewe,
wokovu nipewe na kupenda wewe
wewe na Bwana wangu, hapa nazunguka katika
kama
mashaka na matata, palipo na giza
giza utaniongoza,
hivi
hivi nitaweza
nitaweza kufuata.
Yako mambo mengi tumekuwa tukiyafanya kwa utoto.
Ni.
Mambo ya chuki binafsi ndani ya kanisa ni utoto. Mambo ya usengenyaji ni utoto ndani ya kanisa. Makwazo yasiyo na maana ni utoto. Mungu anatamani mchana wa leo tufanyike kuwa watu wazima. Kuiba zaka na sadaka, nikwambie, ni utoto. Haya mambo ya kukaa kanisani miaka mingi lakini hakuna badiliko, kambi linakuja, kambi linaisha, huko vile vile, ni utoto. Mungu anatamani ifike mahala tukatae. Saa imefika, kataa dhambi. Watakapokuwa kiimba wimbo, kama unajua kuna mahali umeonesha hali ya utoto na unatamani kuwa kama Musa, kukataa, beti la kwanza tu utaanza kusogea mbele, maana leo tutakuwa na maombi ya pekee. Karibuni waimbaji.
Shida za dunia, la utendalo waona haufanikiwi, umekata tamaa na tumaini hakuna.
Karibu. Barikiwe sana. Mungu akubariki rafiki. Kama unahitaji kuwa mtu mzima, Mungu akufanye mtu mzima. Kuna mambo fulani huyaelewi kwenye maisha yako, unatamani kuwa mtu mzima kiroho, njoo kwa Yesu.
Jambo linaloshindikana kwake, tegemea lazima mchungaji bora, twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, tukiomba atatutendea.
Kuna mambo fulani yamekushinda, inawezekana ni dhambi inakutafuna, unahitaji nguvu ya kukataa. Sogea, sogea mbele. Tunayaweza katika Yesu Kristo atutiaye nguvu.
Haijalishi ugumu wa jambo, yeye ni mwema sana, atatujibu mahitaji yetu, nawe umwamini. Kwa maombi na sifa na kulisoma neno lake, tumuamini tu, atatutendea.
Of course I made it yesterday.
Haijalishi ugumu wa jambo, yeye ni mwema sana, atatujibu mahitaji yetu, nawe umwamini.
Wewe baki hapo tumalizie. Wewe utamaliza, utaita wito alafu utaomba.
Kwa maombi na sifa na kulisoma neno lake, tumuamini tu, atatutendea.
Remain here. Amen. Amen.
Tupatwapo na shida na tabu zikisonga, tuwe na imani kuwa Mungu yu pamoja nasi, atatushindia, atatufungulia njia.
Tumuamini tu, atatutendea.
Maombi, maombi ndiyo silaha pekee. Tukiomba kwa imani, Yesu wetu atatutendea. Paulo na Sila waliomba kwa imani, milango ikafunguka. Tukimwomba atatutendea.
Haijalishi ugumu wa jambo, yeye ni mwema sana, atatujibu mahitaji yetu, nawe umwamini. Kwa maombi na sifa na kulisoma neno lake, tumuamini tu, atatutendea. Haijalishi ugumu wa jambo, yeye ni mwema sana, atatujibu mahitaji yetu, nawe umwamini. Kwa maombi na sifa na kulisoma neno lake, tumuamini tu, atatutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Pastor Mgara atakwenda kutuombea mchana wa leo, na kwa namna pekee sana mtumishi wa Mungu atakapokuwa akiomba na atakapokuwa akisema maneno ya pekee kwa ajili ya faraja ya mchana wa leo, fungua moyo wako, mwambie Yesu, nimekataa kuwa mtoto tena, nahitaji kuwa mtu mzima. Mithali nasema wenye dhambi watakapokushawishi ufanye nini? Wewe usikubali. Mungu atusaidie tuwe watu wazima. Mchungaji, karibu.
Tuombe. Mfalme Mwenyezi Mungu, Baba wa kweli, Mungu wa upendo, rafiki wa thamani sana, tunashukuru sana kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa neno lako ambalo kwa ujasiri mwingi Mtumishi wako amelileta mbele yetu, nao umemtumia kama chombo cha sifa yako. Neno la leo linasema, kwa imani unapokuwa mtu mzima unakataa utoto. Na katika kukataa utoto kunahusisha kukataa mambo ya kitoto. Unakataa mambo ambayo yanakutenga mbali na muumbaji wako. Unakataa yale ambayo Yesu yanatuweka mbali na uso wako. Ndiyo maana vijana wako wamesogea mbele wakikataa mambo ya kitoto. Imani yao inawaambia wakati umefika wavunje mahusiano na ule muovu. Kila aina ya dhambi iliyowazonga kwa upesi, kila aina ya changamoto za ujana, kila aina ya changamoto zao Bwana wanazileta mbele zako mchana wa leo. Wanatamani waisikie sauti yako na badiliko la moyo likipatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nakusihi Bwana, vijana hawa waliosogea mbele zako, wako ambao wametoka kwa sababu ya uongo, wengine wamechunguza wakaona ni uwezi, wengine wamechunguza wakaona wameanza zinaa, wengine wamechunguza wakaona wameanza tabia za umbea. Lakini Kristo leo wanasema inatosha. Huenda wengine ni mitindo ya ajabu ya maisha, wanasema Bwana inatosha. Wengine huenda ni tamaa mbaya za ujana, na wanaona maisha yao hayako salama isipokuwa wana wewe Yesu Kristo. Na kusihi kila kijana ambaye amesogea mbele zako na anatamani kuwa mtu mzima katika Kristo, mwezeshe kusimama maisha ya imani. Mjaze imani katika Kristo Yesu. Endelea kumshikilia, na kwa sababu ameyatoa maisha yake kwako, na kusihi Bwana, wakati vijana walio wengi wanahangaika na kuharibiwa na ulimwengu, hawa wakabaki salama. Wakati vijana wanahangaika, wengine wameathirika kwa madawa ya kulevya, wengine wanakunywa pombe, wengine wameishia duniani, Bwana hawa washike kwa mkono wako. Lakini wito wa pekee Yesu, utu uzima kwa kanisa lako, maana tumetambua kuwa mtu mzima kuna maanisha kuyaacha masengenyo ndani ya kanisa, kuna maanisha kuacha tabia za uzinzi, kuna maanisha kuacha tabia ya kuiba zaka na sadaka, kuna maanisha kuacha tabia za mazoea. Yesu nakusihi, tupatie kuishi maisha yanayotangaza kwamba sisi si wana wa binti Farao, sisi si wa Misri, bali ni Waebrania. Mfalme mwema, fanya tabia ya Mungu aliye hai ionekane ndani yetu. Fanya tabia ya Ukristo idhihirike ndani yetu, maana imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na kusihi Bwana, tupatie utu upya wa uzima. Sasa Bwana, wito wa pekee mchana wa leo, wako wale ambao ni tamanio lao ya kwamba wanapoacha mambo ya kitoto, wanapoacha tabia za yule mwovu na kumgeukia Mungu wa kweli, tamaa yao pia ni kwamba wabatizwe. Bwana, masaa haya ninaomba kwa ajili ya watu kama hao, ikiwa wapo miongoni mwetu sasa, na wainue mikono wale wanaosema ningetamani pia nibatizwe, ubatizo wa maji mengi. Inua mkono kama ndilo ombi lako popote ulipo, ikiwa unatamani Bwana akuwezeshe katika makambi haya ubatizwe, weka mkono wako juu, ishara ya kumwomba Mungu asimame na wewe hata utakapobatizwa. Wote ambao wanatamani ubatizo wanyoshe mikono yao, maana liko ombi maalum kwa ajili yao. Nyosha mkono, usiogope. Nyosha mkono, shetani asikuzuie kutumia fursa ya namna hii. Nyosha mkono wako popote ulipo. Asante, asante, asante. Wewe unayekubali kubatizwa, wewe unayesema Mungu ni wakati umefika, nataka kubatizwa, ombi la pekee kwa ajili yako. Mungu, angalia watoto wako walionyoosha mikono yao juu, Wakisema kama ishara ya kukimbia utoto, kukimbia tabia za mwovu, kukimbia tabia za Misri, za kuabudu miungu mingine, za kukaa mbali na Mungu wangu, za kukaa katika hali ya kuabudu kila aina ya uchafu wa dhambi. Ninakataa hayo, lakini kama ishara ya udhihirisho wa wazi ya kwamba nimeyakataa ya dunia, nataka kubatizwa. Na kusitoka leo Bwana, wabatize kwa Roho yako Mtakatifu, wabatize toka sasa kwa Roho Mtakatifu. Endelea kuweka tumaini hilo ndani yao hata watakapobatizwa kwa maji mengi. Walinde na hila ya mwovu Shetani asije akaing'oa hiyo nia iliyoko ndani yao. Endelea kuwapigania, tetea watoto wako, wapatie amani na furaha, wape kusimamia maamuzi haya imara sasa na hata mwisho. Tembea na watoto wako Bwana, maana nimeomba katika Kristo Yesu Bwana wetu, amen.